Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ah, si nimesikia wewe umeniambia.
Ndo nakwambia na yeye anasikia hivyo hivyo kwenye interviews.
Sijui, lakini naamini kama Simba wanashindania ubingwa, mentality yao sio kushinda dhidi ya Yanga. Mentality yao ni kushinda kila mechi inayokuja mbele yao. Kwa hiyo wakiwemo Young Africans, si ndivyo? Hizo ndo mentality za timu za ubingwa. Lakini kama mentality ya Simba kweli kama ipo kama alivyosema Gamondi kwamba wanataka waifunge Yanga ili wafurahi, sidhani. Itakuwa
Lakini raha ya mpira si ni kufunga.
ni kufunga, lakini kufunga zaidi kwenye dabi, si ndio? Sasa mimi naamini sasa hivi sio dabi, kwa sababu hiyo dabi yenyewe ni mechi ya ligi. Ingekuwa ni mechi ya Bonanza fresh, ni mechi ya ligi. Kwa hiyo iweke kwenye mpango wa kushinda na kucontribute alama kwenye zile alama ulizozihitaji wewe kuweza kupata nini? Ubingwa, lakini sio kushinda ili kufurahi kama alivyosema Gamondi. Naamini mentality hiyo ipo Simba. Kama ipo basi watakuwa wanafeli. Na sijui Gamondi amejuaje mentality ya Simba kama ipo hivyo.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti wamesema hawa naanza nao. Hawa naanza nao. Wanasema kwamba Pacome awapia mabosi yao aweka siri mezani. Na mchezo uliofuata dhidi ya Ken Gold, Pacome aliingia dakika 67 kwenye mchezo huo. Okay, wameweka rekodi tatu za mwisho hapa. The Young Africans wamecheza na Ken Gold, mechi ikaisha wakifunga goli moja Young Africans, lakini mechi iliyofuatia Yanga wakashinda goli moja pia dhidi ya KMC, alafu wakacheza na Pamba goli 4-0. Kama kawaida, hii mechi ni siku ya Jumamosi saa 11 jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Lupaso.
Saa ngapi?
Saa 11 jioni.
Yaani Lupaso iliyopo Temeke, unajua Lupaso na yenyewe ni sehemu huko kusini. Kwa hiyo Lupaso iliyopo Temeke.
Okay. Sawa, Oktoba ni saa 11 eh.
Ni saa 11. Ile mechi ambayo Yanga walokuja
Susia.
Nini?
wakaisusia ni mechi ambayo
Sasa tuende sasa tupige vitu kidogo vya maabusu. Mechi ikiwaga saa 1, mechi ikiwaga saa 11, mechi ikiwa kwenye jua, ikiwa kwenye giza. Ni tafsiri yenu
Kwenye giza mara nyingi huwa zinaambuliwa kwa sare,
kwenye jua.
ila kwenye mechi ambayo imekaa kwenye leo na kesho,
Kwenye leo na kesho, what do you mean?
Na maana ya jua na yani jua mpaka linazama inakuta mechi inaendelea.
Ah, mpaka jioni.
yani mechi ikianza saa Kiarabu siku zinabadilika baada ya magharibi, kwa ile saa 12 kwenda saa 1 mnyama anashinda.
12 labda.
Ila kwenye hii ambayo ni ya siku moja tu hivi 10 mpaka 11 mpaka saa 12,
Unashinda Yanga.
na ndio maana wale walivyosogezwa wakaambiwa mechi itakuwa saa 1, wakaona hii mechi inachezwa kwa kesho hii.
Sasa hapo nimewapa tayari nishawapa content mbili za maabusu. Ya kwanza, Mkenge ataniandalia nani ni mtu wa mpira, mtu wa mpira ni nani, si ndio?
Wanataka
Ya pili, kwa nini mechi ikichezwa saa 1 ni ya nani?
Sasa hapo ni kuingilia majukumu ya Lei.
Na kwa nini?
Na Lei sijui kama ataruhusu umuingilie.
Kumwingilia?
Tumeingilia majukumu yake.
Ah, kumwingilia kimajukumu.
Bwana, sisi tumemaliza hivi kwenye gia ya kwanza. Twende tukaangalia ambayo yamejiri kwenye gia namba.